Wakiongozwa na Irungu Nyakera, wakulima hawa wanasisitiza kuwa lengo lao ni kupata kile ambacho serikali ilipitisha ili kuboresha ukulima huu. Wakulima hawa wamefurahia kuwa takriban mwezi mmoja tangu mageuzi yalipopendekezwa, tayari wameshuhudia ongezeko la uuzaji wa zao la majani chai.
All the teas from Kenya have to go through the tea auction. And we have seen within 1 month only, the price of tea that has been going through the auction has gone up by more than $1 per kilogram, and others over 50%, and it's just 1 month. So we expect that with time we'll actually get higher prices for our tea because of these regulations.
Wakati wa bonus ya mwaka huu uliopita kulirudi kukaja pesa zingine baadaye ambazo hizo pesa hatukujua zilitoka wapi.
Nyakera amesikitika kuwa wakulima hawa wamekuwa wakiishi kwa hali chochole pamoja na madeni, ili hali zao la majani chai linauzwa kwa kiwango cha juu.
The brokerage fees, which is currently at 1.5%, to be brought down to 0.2% payable by the farmer. And secondly, the amount of money that is being paid to KTDA from the 2.5% to 1.5%.
We have been farming tea for the last 70 years, but we have nothing to show for it other than poverty. We cannot educate our children, and we live in abject poverty. So we are now saying that enough is enough, and time for reform is now. That is why we are supporting the reforms by the minister.
Wakulima hawa pia wamelalamikia ongezeko la kesi mahakamani zilizowasilishwa na KTDA, wakilalamikia matumizi mabaya ya fedha.
The time has come when the farmer must know how much tea he or she has sold, so that from there we can start now saying we are going to give you this much.
Hatua ya serikali imefurahisha wakulima hawa na kuomba kuwepo kwa mashirika mengine licha ya KTDA ili kuboresha uuzaji wa majani chai.
Farmers can decide if they want to choose KTDA Management Services or another management services company to provide management services, so that there's competition. There's competition in the types of services being provided, the prices for which those services are being provided, and we then get to improve and innovate in this sector. That is the whole idea.
Huku wakulima wa zao la majani chai wakiendelea kufanya shughuli za ukulima, ombi lao ni kwa serikali kuweza kuharakisha kufanikisha kwa sheria hii. Alfred Maina, K24, kutoka kaunti ya Murang'a.